Hii ni diary alikuwa anaitumia Master Gamondi. Ana mifumo zaidi ya 3000. Lakini humu kaandika mifumo mitatu tu. Baada ya kuwatazama Future aweka mifumo mitatu tu. Ipo kwenye hii diary. Imeandikwa nini hapo? Pira Gamondi. Ametoa mchango wake na yeye Master Gamondi ametoa mifumo hii mitatu kwenye mifumo 3000 ambayo Gamondi iko nayo. Akaniambia nimewaangalia Future, nimewatazama Singida kina Morris Chuku wale, yule dogo naye ndo mwingine yule Marus Chakei anajua sana boli yule.
Maruf Shakei, Bruno Gomez.
Nimewatazama kina Bruno. Hii mifumo mitatu kama wataitumia vizuri, Singida ataenda makundi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania mnaonitazama, huu ni mchango wetu mwingine Young Africans tumeutoa kwa Singida Fountain Gate. Pira Gamondi. Tumeshare mifumo mitatu tu kwa ajili ya kwenda kuwaua Future siku ya Jumapili. Mifumo mingine 2970 na ngapi na ngapi huko inaenda Kigali kwa ajili ya El Merreikh. Naomba upokee ndugu yangu na ukamkabidhi kocha wenu Enes Pira Gamondi.
Mifumo mingapi?
Mifumo mitatu tu, mkitumia zaidi ya hiyo mmechanganyikiwa. Yaani tufuateni mitatu tu. Kashafanya tathmini yake pale, kawaangalia, unafungua utaweza kusoma. Hebu leta kuwekee wewe, unaweza ukaharibu mambo. Fikishie kocha straight.
Dai.
Mzigo huu bwana. Fikishie kocha, mwambie Yanga tumeweka mchango wetu mwingine huo. Kwa hiyo sisi wananchi tutajaa Azam Complex, tutakuja kushangilia. Na najua wananchi wanapenda burudani na Singida ni timu inayotoa burudani, basi inshallah tutapata burudani kwa 100%. Lengo timu za Tanzania zifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kumalizia kuwakumbusha wanayanga tarehe 17 Azam Complex, Tanzania tuna jambo letu dhidi ya Future, tukamaliza. Huyu tumtumie kama mfano bwana Zaka, ili hao wengine wanataka kuja kwenye mechi za marudiano waone kwamba hawa Watanzania hawa mnaweza wakuta wanabishana kwa mitandao ya kijamii hawa, lakini ukifika kwenye ardhi yao na wewe ni mgeni, moto unawaka. Kwa hiyo sisi tunataka tutumie mechi hii kama mfano kuionyesha Afrika kwamba Tanzania linapokuja jambo lake sisi ni wamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu hajawahi kuwaacha watu wamoja. Tutakuwa pamoja na tutafanikiwa pamoja kwenda kwenye hatua makundi inshallah. Asante.